JJ Paulo, mambo vipi?
Poa sana, hakuna matata baba.
Habari za Denmark?
Nzuri, nzuri. Sasa inaanza kuwa summer hapa. Unajua hapa kawaida Ulaya ni baridi sana, lakini sasa hivi tunapata summer, jua.
Ah, kwa mnafurahi
Tunafurahi wote. Tunafurahi wote.
kwa sababu baridi alivumiliki eh?
Nakumbuka wakati nilifika Ulaya mara ya kwanza nilifurahi sana, lakini sasa niona barafu nilikuwa natoka mbinguni hapo barafu niona nikaogopa mno.
Eh.
Baba akasema tulia tulia, ni kawaida Ulaya, lakini nilikuwa sijazoea. Unaona?
I say.
Nilifikiri labda wote tunakufa. Naangalia juu na leo tunakufa wote. Kumbe ni barafu tu, kumbe ni kawaida.
Ukahisi mwisho wa dunia.
Ndio, ndio. Nisema Mungu nisamehe, nisamehe.
Ah, I say. Vipi lakini muziki unaendeleaje? Na nikupongeze, ulikuja Zanzibar by the way.
Yeah, nienda Zanzibar, nienda kufanya show. Nilifurahi sana. Alafu kumbe Zanzibar ni Ulaya.
Kwa nini?
Zanzibar ni Ulaya bwana. Yaani kawaida Mwanza ukinunua chupa ya konyagi kubwa 10,000.
Eh.
Zanzibar shot ndogo 10,000.
Ai.
Nilishangaa sana. Zanzibar ni Ulaya. Kuna wazungu wengi. Nilifurahi sana. Nilienda, unajua wakati na perform Ulaya, watu wengi wanafurahi sana kwa sababu hawajazoea kuona Mwafrika ambao wanafanya Afrobeat. Hiyo style haijafika sana Denmark. Kwa hiyo wakati naenda Tanzania, najua wanafahamu hiyo style Afrobeat na nini. Kwa hiyo najua wanakuwa na expectations, lazima ufanye kazi nzuri zaidi kwa sababu wamezoea kumsikiliza Diamond, Harmonize, wengine kama hivyo. Kwa hiyo nilifika nilijua kabisa, nilimwambia band yangu lazima hapa tuue zaidi, sio show, sio kama wakati tunafanya show Denmark. Hawa Watanzania hawa wamezoea hiyo style, wanajua kabisa hiyo style. Kwa hiyo niliua, walifurahi wote.
Ah, ilikuwa show nzuri.
Ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa nzuri sana. Nilimwambia hapo nilifurahi kwa sababu niliona kabisa hapo Tanzania kuna wateja wangu hapa.
Yeah.
Hivi walikuwa wanapenda sana style yangu, hiyo style ya show na performance na band kubwa nini na nini. Walifurahi, nikaona baadaye wanapenda sana hiyo style. Na mdogo wangu alikuwepo pia anafanya kazi, anauza pizza. Alikuwepo pia, ilikuwa mara ya kwanza yeye anaona show yangu. Alisema baada ya show, alisema hivi, Joan, leo nimeona show yako, umeua kabisa. Ndani ya miezi 6 naacha hiyo kazi kwenye pizza, tunafanya kazi pamoja JJ Paulo. Nikamwambia wewe tulia bwana. Nikamwambia tulia, tulia.
I see.
Hii ni pesa yangu, pesa yangu hiyo bwana.
Anataka naye ajoin bendi.
Ndio. Sasa namuuliza unajua kufanya nini? Mimi naweza kucheza ndombolo. Nasema hapana.
Ah, umenifurahisha sana. Kwa hiyo ulikuja na bendi yako yote ile ya Denmark.
Ndio, na wazungu pia. Huyo drama yangu ni mzungu.
Oh, okay.
Kwa hiyo watu walimwangalia sana. So walishangaa eti mzungu anaweza kucheza style ya Afrobeat.
Yeah.
Anaweza, aliua.
Na sasa hivi uko kwenye tour, nimeona ratiba yako. Ikoje hiyo tour?
Hiyo tour. Ndio nimeanza tour, tulianza Zanzibar. Alafu kesho naenda sehemu hapa Denmark inaitwa Viborg. Kesho kutwa naenda Germany na perform Hamburg. Alafu Jumapili narudi Denmark na perform kwenye festival kubwa sana. Kama Lucky wanafika huko, inaitwa Roskilde Festival.
Ah.
Ni kubwa sana. Yeah, yani hapo lazima nifanye kazi nzuri sana kwa sababu kuna watu wengi sana wanafika na wanakuwa na nguvu kama Universal London, Sony Music London kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hapo lazima nifanye vizuri zaidi. Alafu tour napita pia wapi hapo? Tour namaliza tour mwezi wa 9, alafu nataka nianze tour nyingine mwezi wa 12 Tanzania. Nifanye tour huko.
Okay. Kila laheri na karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Sasa nimekutafuta kwa ajili ya kuongea kuhusiana na ushindi wa lile shindano la FIFA E. Hebu kwanza tueleze FIFA E ni nini hii?
FIFA hii, najua watu wengi sana wanafahamu FIFA, hiyo PlayStation, ukicheza PlayStation. Lakini tofauti ni sisi tunacheza tu na marafiki zetu na wengine kama hivyo. FIFA E ni hawa ambao ni professional. Kwa hiyo hawa wanacheza ndani ya FIFA E wanalipiwa kucheza PlayStation. Kwa hiyo hiyo FIFA E ni kama ni Nations Cup, World Cup, Kama sasa hivi tulikuwa na FIFA Nations Cup. Sasa hivi imemaliza Nations Cup. Walikuwa wanacheza sijui France na Denmark kama hivyo. Sasa ndani ya FIFA hii wanacheza kwenye PlayStation France na Denmark. Ni dunia na dunia wanacheza, wanashindana hivyo. Kwa hiyo ni FIFA hii sport ni wa professionals.
Ah.
Na mimi pia nilishangaa ni nini hiyo, baadaye nikaona kumbe ni kitu kikubwa sana. Yaani wanacheza kwenye ma stadium, watu wengi wanaingia, hata watu ilikuwa nini 20,000 wanaingia tu kuangalia wanacheza kwenye PlayStation.
Ai.
Hey, nilishangaa sana. Nikaangalia basi hata Tanzania wana team, sijui kama wana team. Lakini wanatengeneza pesa hawa bwana, hawa vijana hawa.
Wanapiga hela sana.
Sana, kwa sababu ni company kubwa sana FIFA hii.
Ya kweli.
Sasa hawa FIFA hii, kwa sababu sasa hivi kuna Nations Cup inaanza. Na unajua kama wakati tulikuwa na FIFA World Cup 2010 walimita Shakira. Shakira alitengeneza wimbo Samina Mina waka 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 waka.
Waka waka.
Hiyo ilikuwa wimbo ya hiyo FIFA World Cup. Sasa FIFA hii Nations Cup mwaka huu wanaifanyia Ulaya. Walisema hivi, tunataka pia tuweke wimbo moja ambao ikuwa wimbo ya hiyo Nations Cup. Wameita sasa wasanii 7 hivyo, na waliniandikia mimi pia, na nilishangaa kwa sababu FIFA hii wanafanya kazi na Universal Music London. Na Universal Music London yani ni company kubwa sana, wana wasanii wote hao wakubwa. Drake pia ni ndani ya Universal Music, hiyo group kabisa. Sasa waliniandikia mimi, kwanza nilifikiri nani hapa ananidanganya, hata ni baba yangu ama ametengeneza email. Sasa nisema hii haiwezi kuwa kweli.
Ah?
Mimi mshamba tu, nazaliwa Mwanza, afu Universal wananiandikia kuhusu FIFA.
Eh.
Nani hapo sasa? Kwa hiyo nikajibu pole pole hivyo. Sitaki kuona kabisa nini, hata ni marafiki zangu wananidanganya. Kumbe ilikuwa FIFA kabisa. Lakini hapo walinikaribisha.
I see.
Kwa hiyo walisema hivi, tunaomba kama unaweza kutengeneza demo, tunakulipia kutengeneza demo.
Mm.
Kama wakipenda demo unaweza kuingia, wanaichukua baadaye. Sasa nikaanza kutengeneza demo, niliwatumia. Wanasema tumeipenda lakini tunaomba labda ufanye hivi na hivi, uweke kama line hivi na hivi, uongee maneno ya mpira au ya nitashinda, I'm fighting, energy, ndoto yangu kama hivyo.
Yeah.
Nikatengeneza tena sasa, nikawatumia tena. Walisema wameipenda, wameikubali. Waliita sasa watu 6 nyingine, na hii wimbo yangu pia tulikuwa 7. Kwa hiyo wameweka kwenye panel na watu wameweka, ni kama voting system, watu wameweka voting nini na nini.
Yeah.
Lakini kitu kwanza ni FIFA wanachagua. Kwa sababu, kwa hiyo inawezekana kuna wimbo moja watu wengi wamesema tunaipenda hiyo, lakini FIFA na Universal wakisema hatuipendi hawaichagui. Kwa hiyo baadaye sasa wamechagua hiyo wimbo yangu. Kwa hiyo wimbo yangu inaitwa Kazi. Pia nimeweka jina ya Kiswahili, inaitwa Kazi, na ni wimbo ya FIFA E 2022.
Kazi.
Wimbo yangu Mtanzania bwana.
Eh bana eh. I see. Ah.
Hey.
Da, kubwa sana hii.
Nimefurahi. Kubwa mno, kubwa mno. Nimefurahi sana. Na nitaimba pia kwenye World Cup ya FIFA E. Wanafanya kwenye arena kubwa sana. Kwa mimi nitafanya kama halftime show. Kama ukiona kama walifanya ilikuwa African Nations Cup, aliimba huyo mwanamke ametengeneza hiyo Jerusalem.
Ah. Yeah. Yeah.
You don't know. Sasa wanaweka mimi. Kwa hiyo nitatengeneza show nzuri sana. Na kuwa kama dakika 6.
Da. Eh bana eh.
I'ma take gold home and I come forget. I'm here to free my man don't see Drogba, I feel like by the time you realize I cannot compare to these guys. I am
Nimefurahi bwana kwa sababu pia nilisema hivi,
Kubwa sana hii kweli.
lazima niweke jina ya Tanzania Kazi, ni kwa sababu nataka tu ni represent. Hii tumeongea sana hiyo sky. Nataka sisi Africa tufike mbali, sisi wa Tanzania.
Mm.
Kwa sababu hii Afrobeat ni sound yetu.
Mm. I say. Kwa hiyo itafanyika lini na wapi, nchi gani hii finals?
Hiyo finals wanafanya ni Copenhagen, Denmark.
Huko huko nyumbani Denmark, yeah.
Ndio, hapo pia nimefly. Mwaka juzi walifanya London. Wakuu wanaifanya sasa Copenhagen, na inakuwa tarehe 29, tarehe 30 na 31. Kwa hiyo mimi nitakuwa naimba hapo tarehe 30, lakini nitapost kila kitu kwenye Instagram.
Mwishoni, mwisho kabisa.
Ndio, kwenye finals.
Inafanyika uwanja gani?
Sema sana, sijaelewa.
Inafanyika arena, the stadium, itakuwa ni ipi?
Oh, this stadium, kumbe ni uwanja. Asante hapa Sky, unanifundisha Kiswahili vizuri. Watu ambao wanasikia hii interview, nisemee bwana, najitahidi pole pole, najitahidi.
Okay.
Wanafanya kwenye arena inaitwa Bella Arena na ina nafasi ya watu 15,000.
Watu 15,000 wanaingia kwenye arena hii watakushuhudia Mtanzania JJ Paulo ukiperform.
Ndio.
I say.
Ah, ni kweli. Hata mimi bado sija hata fikiri kama ni kumbe ni kweli. Kumbe inafanikiwa kabisa. Na kutoka hiyo pia nimepata wakati hiyo FIFA nimepata nafasi kuingia kwenye Good Morning Denmark kuperform pia.
Oh.
Na unajua kama Good Morning America, Good Morning England, UK.
Show za asubuhi kubwa kwenye TV kubwa.
Nimeingia kwenye ndio hapo Denmark kuna watu milioni 5 watu ambao wanaishi hapa, na hiyo show Good Morning Denmark ni the number one view show. Kwa hiyo hakuna show nyingine ambao watu wanaangalia zaidi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unajua mimi bado ni independent, sijakubali kuenda na label hapo, lakini hiyo na FIFA inafanya wananifahamu kwenye Universal London sasa.
Yeah.
Kwa hiyo naomba siku moja niingie hapo nifanye kazi nao sasa.
Nilitaka kujithibitisha kwamba JJ Paulo kashinda kweli, hebu ngoja niende kwenye peji yao FIFAe. Nikaona wamekupongeza pale pia, wamekupost hongera to the winner JJ Paulo. Nikasema wow, Mtanzania mwenzangu huyu anawakilisha vyema kabisa.
Ndio, watu wengi walifanya hivyo. Mwanzoni watu walifikiria labda ni yeye tu ameweka, ametengeneza hiyo layout, ameweka mwenyewe hapo, mjinga huyo. Sasa watu wanaingia kwenye FIFA wana kweli
Yeah, maana ni muhimu sana waweze kuweka hivyo, na kweli sasa Watanzania, kwa sababu hiki ni kitu kikubwa, lazima wathibitishe, na najua pia hata wanaotazama hii interview baadaye watataka kwenda kuthibitisha.
kweli
So nitawarahisishia guys, nawekea link ya page za wote wawili, page ya JJ Paulo nenda kaangalia alichopost, lakini pia page ya FIFAe wenyewe Instagram verified kabisa, uone kwamba JJ Paulo amepata kitu kikubwa kabisa hiki ambacho nadhani kuanzia hapo Mufasa atakuwa ni wa tofauti kabisa, kwa sababu hii platform ni kubwa sana.
sana sana, yeah, lazima hii itanisaidia sana, itanisaidia kujulikana zaidi, na hapo naweza kusema hawa watu ambao wanasikiliza muziki na waita wateja wangu.
Yeah.
Hapo kwenye ndani ya FIFA hii napata wateja ambao kawaida siwezi kuwapata kwa sababu ni market nyingine kabisa, ni market kubwa sana hii mambo ya FIFA na gaming.
Kweli.
Hii mambo ya gaming imekuwa kitu kikubwa sana na itanisaidia sana
Kubwa mno. Billion dollar, billion dollars, nani, industry, yes.
industry, ndio wanaita hivyo. Na sasa Watanzania, ukicheza FIFA nyumbani, naomba uweke wimbo yangu inaitwa Kazi. Nakwambia hapo utapata goal nyingi, goal, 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 goal.
Kwa wimbo wako utakuwepo kwenye game ya FIFA pia.
Hii na bado sijajua, hawajakubali kabisa kwamba itaingia, kwa sababu ni EA Sports wanachagua wimbo ambao inaingia kwenye FIFA.
Yeah.
Hiyo ni company mbili, FIFA E na EA Sports.
Okay.
Yeah. I hope.
Good. I hope watauingiza kwa sababu kuna kila sababu ya kufanya hivyo. I see, tunaisubiri hiyo siku bwana, tunasubiri hizo picha na mavideo yatakayorushwa JJ Paulo akiperform.
Yeah. Lazima nitakutumia Sky.
I see, hongera sana kwa kuipambania nchi yako bwana.
Asante. Asante sana.
Au sio?
Utamaduni ndio juu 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 zaidi.
Kazi. Hapa kazi tu, alikuinspire hayati Magufuli nini hiyo kazi tu au title?
Sana sana. Magufuli ni Msukuma, ndio.
Yeah.
Magufuli ame inspire hiyo wimbo, mambo ya kazi. Kwa sababu unajua mara nyingi sana mimi nilikuwa nasema hivi, ni baba yangu amenifundisha vizuri sana, kwa sababu kila sehemu kuna kazi, Joram. Kila sehemu kuna kazi. Nenda ukaitafute tu. Ndio.
Inspiration kubwa sana. JJ, asante sana bwana kwa muda wako huu hapa na kutakia kila laheri bwana, ufanikiwe zaidi.
Nashukuru sana. Asante sana Sky.